Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 tumekuja hapa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa ajili ya kumwakilisha mteja wetu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo kwenye malalamiko ya jinai aliyoyaleta kwenye mahakama hii dhidi ya AFANDE Fatuma Kigondo. Kwa hiyo summons ilitolewa jana kwa maana ya hati ya wito kufika mahakamani kwa pande zote zinazohusika kwenye shauri hili, na sisi tulifika kwa upande wetu kama walalamikaji mbele ya Mheshimiwa Francis Kishenyi, na kuna mambo kadhaa ambayo yamejadiliwa. Moja kati ya jambo ambalo limejadiliwa ni kuhusiana na kwa nini mlalamikiwa hajafika mahakamani. Kwa kuzingatia ukweli kwamba hati ya mashtaka, hati ya kuitwa mahakamani ilitolewa jana tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2024 na sisi tukaipata. Ni wazi kabisa kwamba mlalamikiwa naye alikuwa amepata wito huo. Kwa hiyo kitendo cha kutofika mahakamani kwanza amedharau amri halali ya mahakama ya kufika, na kwa sababu hiyo tulilazimika kuiomba mahakama iweze kutoa hati ya ukamataji, yani aweze kukamatwa na kuletwa mahakamani, kwa sababu kwanza hii ni kesi ya jinai ambapo mshtakiwa au mlalamikiwa anatakiwa kufikishwa mahakamani akiwa chini ya ulinzi. Sasa kwa sababu malalamiko haya yameletwa na mtu ambaye hana mamlaka hayo, kwa hiyo tukaona kwamba ili kuweza kutekeleza matakwa ya kisheria mahakama itoe hati ya ukamataji kwa sababu mlalamikiwa hajafika mahakamani leo na bila sababu yote ya msingi, licha ya kwamba inaaminika amepewa huo wito wa kufika mahakamani. Sasa mahakama katika kujadili hoja hiyo imekubaliana na hoja zetu kwamba ni kweli wito ulitolewa jana kwa pande zote ziweze kufika mahakamani leo, na bahati mbaya ama bahati nzuri, kwa sababu anazozijua AFANDE hakuweza kufika mahakamani. Sasa imeomba na imetoa amri kwamba hati ya ukamataji itatolewa siku ya tarehe 5 Septemba mwaka 2024 ikiwa AFANDE hatafika mahakamani na atakuwa amekaidi amri ya mahakama. Kwa kutakuwa hamna namna nyingine, atafikishwa mahakamani akiwa chini ya ulinzi baada ya kukamatwa. Kwa hiyo kimsingi hicho ndicho ambacho kimejiri leo, na tarehe 5 Septemba 2024 tutakuja kwa ajili sasa ya kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata ambapo mahakama chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inatakiwa iandae hati rasmi ya mashtaka. Ndio sheria inasema hivyo kwamba malalamiko yakishaletwa, wajibu unaobakia sasa ni kwa mahakama kuandaa hati rasmi ya mashtaka, kwa Kiingereza charge sheet, ambayo itakuwa inatokana na malalamiko yaliyoletwa dhidi ya mlalamikiwa ambaye ni AFANDE kwenye shauri hili. Kwa nadhani kwa kifupi ni hayo ndio yamejiri kwenye mahakama hii. Baada ya hiyo hati ya mashtaka kuwa imeshaandaliwa na mahakama, tutaendelea sasa na hatua za kumsomea maelezo ya awali ili aweze kukana ama kukubali yale ambayo analalamikiwa dhidi yake, na sisi tutakuwa tuko tayari kuleta mashahidi. Tuna mashahidi wa kutosha na vielelezo vya kutosha kuthibitisha malalamiko ambayo mteja wetu ameyaleta hapa mahakamani. Na kama ni ushahidi nadhani inaweza ikajaa fuso moja. Yeah, kwa kifupi ndio hayo.